Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS Bongo Boxing Story. Ya katika kipindi chetu cha leo na kuletea taarifa kuhusiana na pambano la Mandonga lililofanyika usiku wa jana nchini Kenya. Ebane, pambano hilo lilikuwa kali sana kati ya Mandonga na Wanyonyi kutoka nchini, bondia kutoka nchini Kenya. Ambaye Mandonga bondia wetu hapa Tanzania, ambaye ni bondia ambaye amejizolea umaarufu sana kutokana na staili zake anazitumia katika kuhamasisha watu kupitia mchezo wa boxing ambazo zinaleta hamsha hamsha sana na kutoa hamasa nzuri na burudani nzuri kwa wapenzi na wadau wa mchezo ngumi. Kijana majina aina mbalimbali ya ngumi atakazozitumia kwa ajili ya wapinzani wake, kama vile ushasikia ngumi anaiita Ndoige, umeona, ambayo aliitumia katika pambano lake na Saidi Mbelwa mkoani Morogoro nyumbani kwao. Umeona, safari hii amekuja na ngumi inaitwa Sugunyo ambayo ndo ameitumia huko nchini Kenya, pambano ambalo limekwisha baada ya Mandonga kufanikiwa kushinda raundi ya tano baada ya Wanyonyi kushindwa kuendelea raundi ya sita. Umeona, kutokana na kipigo alichokipata kizuri sana kutoka kwa Mandonga Mtukazi.
Mocha kaka wa Tanzania, hivi tukabidhiwe bendera hii na barozi wa Tanzania, afu si tupigwe. Mmezusha maneno, lakini tulitulia kwanza kwa ajili, ngoja tufanye kazi ndio tuende na nyie mjini. Haya, Mandonga waambie chochote wa Tanzania.
E bwana, nashukuru taifa la Tanzania liko pamoja na mimi kunifuatilia kwenye mitandao, sio bure, mlikuwa mna jambo lenu, kwa sababu kwenye TV haionyeshwi na kila kitu, lakini nilipata habari mapema kwa Mocha kaka wa Tanzania akiniambia, "Mandonga umeshalala KO, hii hapa kwenye klipu." Nikaambia tulia, mambo mazuri yataki haraka, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake.
E bwana, hii ngumi inaitwa Sugunyo, wameelewa Wakenya.
Sugunyo.
Asante sana Mocha kaka wa TZ,
Yaani mwanzoni ndo tulikuwa komedi, sasa tunawapiga mijeledi. Hii hapa bendera inarudi na heshima zote Tanzania.
taifa la Tanzania.
Kabla ya pambano kuchezwa, katika yale mapambano ya utangulizi yalikuwa akichezwa, kulikuwa na watu walikuwa tayari washachukua clip za mapambano ambayo yalikuwa yanachezwa pale, wakiposti na kutangaza kwamba Mandonga amepigwa, hali ya kuwa Mandonga alikuwa bado hajacheza kwa sababu pambano lake ilikuwa ni main card, na main card siku zote ndio pambano la mwisho linalochezwa. Haya mapambano mengine ya utangulizi huwa yanatangulia. Baada ya hapo lile pambano rasmi ambayo ni main card ndio inachezwa. Main card ilikuwa ya Mandonga. Vile vile katika pambano hilo kulikuwa na pambano bondia mwingine wa Tanzania ambaye anaitwa Shaban Ndaro kutoka mkoani Arusha, ni bondia chipukizi katika uzito wa super middle. Umeona, super middle ni bondia anayekuja kwa kasi na spidi sana. Shaban Ndaro safari hii amepata pambano kucheza na bondia mkali wa kiwango cha juu nchini Kenya, huyu ni Okwiri. Umeona, bondia huyu ni bondia mkali sana mwenye spidi, lakini bondia wetu wa Tanzania ameweza kumudu kumaliza na raundi zote za mchezo. Kabla ya pambano kuchezwa, watu walikuwa wakidai kwamba bondia wetu wa Tanzania Shaban Ndaro hawezi kufika raundi ya tatu. Hata mashabiki na wadau wa huku wa mchezo wa ngumi wa huku Tanzania wanaomfahamu Okwiri walisema kusema kweli Shaban Ndaro ameingia choo cha kike, yani ameenda sehemu ambayo mbaya sana, asitegemee kufanya lolote, lakini alichokifanya naamini kabisa sasa hivi bondia Shaban Ndaro ndio bondia atakayekuja kuwa tishio katika uzito wa middleweight kwa kuonyesha mchezo mzuri, kwa kucheza pambano na bondia mkali. Kwa sababu gani? Shaban Ndaro amepata bondia ambaye yuko juu yake kwa uwezo, yuko juu yake kwa mechi nyingi, umeona maana, lakini yeye ni anayechipukia. Kwa maana kucheza na yule bondia ana vitu vizuri alivyovipata vitakavyomfanya yeye aendelee kuwa mzuri, kwa sababu ili uwe mzuri lazima ucheze na bondia mzuri, ndio utakavyoweza kuwa mzuri. Usitegemee kwamba kwa kucheza na bondia wa kawaida na wakati wewe ni mzuri ndio utapata uzuri. Hapana, huyu bondia wa kawaida anapata uzuri kutoka kwako. Umeona? Kwa maana hiyo sasa Shaban Ndaro atakuwa amepanda viwango vingine sasa hivi, anakuwa ni bondia mwingine baada ya kufanikiwa kucheza na bondia mzuri na kumaliza naye raundi zote. Hongera sana mabondia wote mliocheza nchini Kenya na kutuwakilisha vizuri, mmeonyesha boxing nzuri.
Hongera sana, karibuni sana tena nyumbani. Tuendelee katika kusapoti na kusukuma gurudumu la mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani. Nikiripoti kutoka katika kipindi chetu cha BBS Dragon Kaizo UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.